Katika awamu ya pili ya taarifa habari, msomaji wako ni mimi Asha Haji. Watanzania katika maeneo mbalimbali nchini umeuaga mwaka 2016 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2017, ambapo jijini Dar es Salaam Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Tulia Ackson ametoa wito kwa Watanzania kuwa na matendo mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu badala ya yale ambayo yameyafanya katika kipindi cha mwaka uliopita. Dkt. Tulia ametoa kauli hiyo wakati wa mkesha wa dua ya kuliombea taifa pamoja na viongozi wote wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Magufuli. Tuungane na Ghania Jumbe kwa taarifa zaidi.
Shamra shamra za kukaribisha mwaka mpya wa 2017 na kuuaga mwaka 2016 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo makanisa na vikundi mbalimbali vinakutana na kufanya dua maalumu ya kuiombea nchi. Mgeni rasmi Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema wakati tunauanza mwaka huu wa 2017, Watanzania wanapaswa kutenda mambo mema ya kumpendeza Mungu.
Ni lazima tuishi maisha yanayompendeza Mungu, ya kujinyenyekeza mbele zake, ya kutafuta uso wake, ya kumuomba na pia kuacha dhambi. Na Mungu ameahidi kwamba atatusamehe. Akishatusamehe anafuata kuiponya nchi yetu.
Amesema mwaka huu uwe wa kazi na kila mtu akifanya bidii katika eneo lake.
Mwaka 2017 uwe ni mwaka wa kazi kwa kila mmoja wetu, akajibidiishe kufanya kazi katika eneo lake.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkesha huo Askofu Godfrey Malasi amesema madhumuni ya mkesha ni kuutumia usiku wa Desemba 31 kila mwaka kutoa shukrani kwa Mungu.
Ni dhahiri kwamba Mungu ametujibu dua yetu na maombi yetu tuliyoomba katika mkesha uliofanyika tarehe 7 mwezi wa 8 2015 katika viwanja hivi hivi. Leo hii tunashuhudia Tanzania mpya inayotamanika na sisi wenyewe na mataifa ya nje.
Makamu mwenyekiti wa kamati Askofu Kenneth Damas amesema maombi hayo pia yanatoa nafasi ya kutubu kwa Mungu kwa makosa yote ya mwaka uliopita na pia akisifu uongozi wa serikali awamu ya tano.
Bwana amesikia kilio chetu kama Watanzania, ametupatia rais anayesimama akasema Tanzania sio masikini, Tanzania sio masikini.
Baadhi ya watu waliohudhuria mkesha huo nao wakazungumzia mwaka huu uliopita na matarajio kwa mwaka huu.
Namshukuru Mungu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba, kukesha na kuomba na kumlilia Mungu. Mungu anisaidie hata kwenye mitihani ya form 2, awe pamoja nami.
Mwaka 2016 namshukuru Mungu kwa sababu ametulinda, ametuongoza. Hasa namtukuza Mungu sana kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameanza mwaka vizuri kwa spidi nzuri, na tumeona kuwa Mungu akimuongoza amekuwa pamoja naye na amemwezesha kuwa jasiri katika mambo mbalimbali.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa mwaka mpya wa 2017 ambao tumetoka kupokea muda mfupi uliopita. Kwa kweli ni baraka za Mungu kuweza kuona mwaka mpya na kufika wakati huu, kwa sababu kuna watu wengi ambao walitamani kufika lakini hawajaweza kufika.
Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.